Haji ametangulia kwenye mitandao, Haji ametangulia kwenye game.
Na Haji ni mkubwa, akatangulia duniani.
Ehe, yani brand yake ni kubwa, umeelewa vizuri. Hajui haya malumbano yanazidi kumuongezea yule mtu mwingine brand vile vile, japo naye sasa hivi Twiga ni brand, lakini anapoendelea kulumbana na brandi kubwa, manake ndo anavyozidi kujikubwisha. Si naeleweka nikisema hivyo? Yaani ni kama unavyoona kuna kwenye ligi kuna timu ndogo ndogo zile zinapokutana na Simba au na Yanga, zinapokamia au zinapocheza mpira ule wa jihadi, kwanza story haitakuwa ni Simba, story itakuwa ni hiyo timu, au Yanga, story itakuwa ni hiyo timu, kwa jinsi ambavyo wamecheza mpira, walivyowatoa jasho wakubwa.
Ndio.
Lakini ukumbuke kuna baadhi ya wachezaji hapo wanaweza kupata ajira kwenye hivyo vilabu vikubwa, lakini hivyo vilabu wakikutana kwenye level moja, unachukia hata kuangalia mpira. Si tunaelewana mpaka hapo? Nimetoa huo mfano. Brandi ya Haji na brandi ya Zai ni vitu viwili tofauti. Asiendelee kuanzisha ama kuunga malumbano ya hivyo. Kwanza yatakuja yatamshusha yeye mwenyewe, lakini vile vile yanamuongezea thamani Zaylissa, kwa sababu wewe una malengo yako katika maisha na yeye ana malengo yake katika maisha, ila kuna wengine malengo yetu yanaweza kusogea kupitia majina ya watu wengine au msaada wa watu wengine. Hiyo inajulikana. Kuna mwingine unajua una uwezo wa kuvuka pale, lakini huwezi kuvuka mpaka labda kuna mtu akushike mkono. Huwa inatokea. Una taaluma fulani, una kipaji fulani, lakini kipaji chako unaweza kukuta namna ya kutoboa imekuwa ngumu, akatokea mtu mwenye uwezo wa kukutobolesha, ukatoboa. Ndio ilivyo. Kwa hiyo imefika mahali haya malumbano haya, kadri unavyokwenda kuna watu yani wanapungua wanaomheshimu Haji, kwa sababu unaonekana kwamba kwa nini na wewe uendelee kujibu vitu vya huyu, kwa sababu kuna watu wameshamweka mtu huyu ana akili, kwa nini alumbane na mtu ambaye tayari alishampa jina, alishampa maisha? Iko hivyo kiukweli, tukubali tukatae. Huko nyuma kabla, nani alikuwa anamjua Zaylissa? Huko kwenye siri za familia, huko kwenye Dula huko, nani alikuwa anamjua kwa ukubwa huo? Tuongee tu ukweli, kwa ukubwa huu wa sasa, nani alikuwa anamjua?
Juani.
Lakini alivyokuja kwenye brandi kubwa kakua. Na yeye sasa hivi mamikataba yanaingia tena, sio tu mikataba tudogo tudogo tule tu matangazo kwenye simu tu. Sasa hivi anasaini mikataba na mwanasheria. Ushaona? Sasa ifike mahali kwanza Haji aione thamani yake yeye mwenyewe, aitambue thamani yake yeye mwenyewe, aiheshimu yeye mwenyewe. Ukiitambua na kuiheshimu thamani yako, hakuna mtu anaweza akaja akaitia mchanga, kwa sababu kuna mipaka utakuwa umeitengenezea, kwamba mtu aji tu ovyo ovyo nyumbani kwako akaja na takataka zake akaja akamwagia barazani kwako. Umeshaweka uzio, umeshaweka na nini, kwamba unajua watoto wangu maisha yako hivi, mtu akija lazima agonge geti au agonge alarm. Kuna namna, kuna utaratibu huko hivyo. Sasa na mara nyingi usiyemjibu hawezi akakushusha. Inafika mahali naye mwenyewe atajiona mjinga, kwa nini mimi naongea naye hanijibu? Lakini unapomjibu na yeye ndo anapata pa kusogea kuongea, na kuna mwingine anakuchokonoa kusudi. Lakini vile vile hata kama kuna mambo mlishayafanya au kuna makosa alikuwa ashafanya, inawezekana siku mnaachana ulisahau kuyasema, fanya kama hayapo kabisa, kwa sababu kila siku unaibua vitu vipya naye anajibu. Hii ya kusema kwamba nilikuwa sijui kama anaishi na nyoka, kumbe mpaka mazungumzo ya kifamilia yalikuwa yanarekodiwa. Angesema kipindi hicho, maana yake sasa tungekuwa tumeshasahau. Unapoibua sasa hivi na unamuibua anajibu, lakini kumbuka unazidi kumuongezea naye wafuasi.
Sawa, tukirudi kidogo kwenye swala zima ambalo leo tunalolizungumzia hapa ni baada ya wanandoa hawa kuachana, lakini maneno ni mengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwanza moja kwa moja kwenye video ama moja kwa moja kwenye sauti hizo ama kwenye voice notes zilizorekodiwa zimewataja watu wengi. Zimewataja watu wengi. Mtu wa kwanza aliyetajwa kwenye hizo video ni bosi wa Yanga, GSM. Ametajwa mdogo wake na GSM ambaye anaitwa Salah.
Ametajwa Alikiba kwenye hiyo recorded ambayo iliyofumwa huko, ametajwa Alikiba kwenye hiyo recorded, ametajwa Marioo, ametajwa Irene Uwoya, ametajwa Chino Kid, Chino Wanaman, umeona eh? Ametajwa Diamond Platnumz, umenielewa hapo eh? Kwa hiyo wametajwa watu wengi wengi, hata Ruby pia ameingizwa kwenye hayo maongezi ambayo
Ruby huyu Rubaina au Ruby Ruby?
huyu Ruby huyu.
Ruby Rubina?
Rubina bwana anabaya Rubina.
Ah, Ruby Ruby.
Ruby mwanamuziki ametajwa.
Okay.
Na watu wengi wanasema vile ambavyo alivyouliwa Alikiba ama vile ambazo alivyosakamwa Alikiba, inawezekana hata akikutana na Haji Manara anaweza akamtia kichwa.
Nimeshtuka, nimeshtuka.
Sasa mimi kitu ambacho nachotaka kuzungumza Kaboba, unajua kwenye haya maisha kamdomo huo ndo siku zote kanaponza. Kamdomo kanaponza mno. Na siku zote Haji Manara mtaji wake ni mdomo, hakuna asiyemjua huyu baba. Mtaji wa huyu baba ni mdomo, na mdomo wake huwa yeye hachagui baya ama zuri. Hawezi kuchambua Haji. Yaani ukweli tuongeeni tumpe, hawezi kujirekebisha. Ukweli Haji hawezi kuuchambua. Na mtu mwingine anakwambia ukimpigia Haji kumhoji, zungumza naye pembeni, atakupa neno ushindwe kumrejea mara ya pili. Yaani mdomo wake mwenyewe ndo anaweza kubalance. Umeona? Kuna vitu hawezi kuvichanganua. Siku zote tunaolewa ama kuoa tunakuwa kitu kimoja, lakini kuna vitu hatuwezi kuwa kimoja. Sisi tunakuwa mwili mmoja, tunachangia mashuka na nini, lakini hatuwezi kuwa kitu kimoja kila sehemu. Kuna maongezi ambayo ni wazi kabisa, ukiyazungumza mbele ya mke wako, hata kama asipoeneza kwa watu, hataweza kuvumilia wakati mkija kuachana, atamwambia hata rafiki yake. Yaani hakuna binadamu ambaye aliyeumbiwa kuwa na usiri, hakuna. Na ukimwona mtu hakwambii vitu vyake, kuna mtu anamwambia.
Ndio.
Kwa hiyo kama Zaylissa leo hii, kama kweli ikiwa ni Zaylissa, sisemei kama yeye ndo ameeneza hizo video ama hizo voice notes zilizovuja huko. Kama ikiwa ni yeye kafanya vibaya, kama ikiwa ni yeye kafanya vibaya. Lakini pia vile vile kama ikiwa ni yeye, inabidi Haji Manara ujiulize kwa nini una maadui wengi kama vile ambavyo watu wanavyozungumza. Mimi sio adui yangu Haji, ila kwa maneno ambayo watu wanayoyazungumza, Haji Manara ana maadui wengi kuliko hata watu ambao wanaomfariji. Na inawezekana miongoni mwa watu ambao Haji Manara anazungumza nao, basi anazungumza nao tu, watu wanamchukia. Inabidi na yeye mwenyewe ajielewe, ajitafakari.
Ajitafakari.
Diamond kamsema kwenye video, maskini ya Mungu. Diamond na Haji ni hivi kila, yani ni kidole na pete. Asipokuwa Haji sehemu hizo futari, shughuli za Haji, Diamond lazima awepo. Lakini leo hii unamsema kweli? Haya, huyu Chino Wanaman kamkosea nini huyu Haji?
Hauwezi kujua.
Huyo Alikiba ndo kwanza kaposti video ikiwa ina maneno yameandikwa yanataipiwa, anakuwa tena upande wa Haji.
Sema king.
Umeona eh?
Huwezi kujua, huwezi kujua, huwezi kujua.
Yaani nyie kuna maisha inabidi tujifunze. Mimi leo rafiki yangu Aziza, msikilizaji, tofauti na mimi na Aziza kuwa wafanyakazi, na chunga cha kumwambia Aziza kipi.
Kabisa.
Aziza kuna vitu vyake kibao hawezi kuniambia, uongo.
Kabisa.
Ananiambia vile ambavyo anaona kabisa ninafaa. Na kuna maongezi Aziza, sisi tunalala wote, tunaamka wote. Kuna maongezi Aziza azungumzi mbele yangu. Utamwona tu amepokea simu, anajizungusha, anajizungusha, katoka nje kaenda kumaliza. Kuna maongezi tuwe tunaangalia, hata kama sisi ni wanandoa. Kuna vitu vingine huwezi kuongea mbele ya mke wako. Usijue kasema kwamba nalala naye shuka moja, naamka naye, la kwangu la kwake.
La
Hakuna, hakuna, hakuna.
ehe.
La kwako la kwako, la kwake la kwake.
Ni baadhi tu.
Mtakachoshirikiana ninyi wawili ni kwenye kujenga familia tu.
Hata wewe mwingine, lakini ni baadhi, sio vyote.
Yaani tena hivyo ambavyo mtakavyoshirikiana ni kujenga familia ndo vitakuwa vina maana. Vingine utasikia umemwona shoga fulani kafanya hivi, ni vitu vya ombea wa kawaida. Lakini vitu ambavyo vinavyokuwa very sensitive hauwezi kuzungumza mbele ya mtu ambaye hata unayemwamini kwa 100%. Wangapi tuna mazungumzo yetu lakini hatuongei mbele ya wazazi? Mzazi hakuamini wewe? Au muamini mzazi wako? Unamwamini lakini unasema Hapa nikiongea mbele ya mzazi niko pojao. Leo hii unaenda kuongea mbele ya mke wakati unajua kesho na kesho kutwa talaka inatembea. Haji Manara bado naendelea kukwambia, huo mdomo wako utakuponza. Na wale watu wote ambao anaowaongelea ndio ambao wengi wanampa ulaji. Nyinyi huyu mtu inabidi akae chini aambiwe ukweli. Na aambiwe ukweli ajitafakari.
Kwa hiyo hadi Kiba na Mpolaji, hadi Chino,
Inawezekana sio kwenye ulaji, sio kwenye ulaji wa namna moja ama mbili, na waongelea wale ambao waliosemwa wanaompa ulaji.
hadi Ruby,
Kuna wakina GSM humo ndani, kuna wakina Diamond humo ndani. Kuna kitu gani ambacho Diamond afanyi bila kumuita Haji? Na kuna kitu gani Haji afanyi bila kumuita Diamond? The same same na Alikiba ni mshikaji, na mwenyewe Haji anasema Diamond ni ndugu yake na ni mdogo wake.
Mshikaji
Jamani nyie tuseme ila ukweli, huyu mtu tumpe, mdomo wake unamponza. Alafu mwisho wa siku anaanza kumuhisi pengine aliyekuwa karibu yangu ni nani? Ni Zai. Nipo kwenye ugomvi na nani? Na Zai. Basi itakuwa Zai. Pengine hata yule ulikuwa unazungumza naye kumsema mtu fulani, pengine ni yeye, utajuaje?
ila pengine inaweza kawa kweli.
Yani lawama tusimpe mtu mmoja. Kwa kungwi kukiliwa inawezekana, kwa kungwi kukiliwa na kwa mwali napo lazima kuliwe.
Japo inawezekana ikawa kweli.
Inawezekana ni Zaylissa, mimi sijui, na inawezekana ni mtu ambaye aliyokuwa anaongea na Haji Manara, hayo mambo mimi sifahamu, lakini mwisho wa siku kamdomo
katakuponza.
na kashamponza kaka mdomo,
Na siku zote ukishajiona wewe ni hauwezi mdomo wako, basi jitahidi kunywa ukiwa peke yako.
hauwezi.
Kwa sababu ukiwa unakunywa alafu umekaa na watu
Lazima utaroboka.
Umeme jana aliniambia tu na alirudia ile sentence ambayo imeenea sana mjini.
utaropoka yote.
Umeme ukilewa usichati.
Ewa, kwa sababu unaweza ukachati, kuna maneno ukaja ukayaandika, ukaja basi sasa kama unajua kabisa ukiwa umekunywa, pengine hata alivyokuwa anaongelewa hayo Haji Manara anaongea
Mtu baada ya kukupa pole akaanza kucheka.
Haji Manara lakini hanywi pombe.
Alikuwa kwenye vyombo.
No, Haji Manara si mnywaji wa pombe na hajawahi
Hanywi pombe.
hajawahi.
kunywa pombe.
Ewa, kwa kama ni mdishi kiko kimdomo ni cha kwake mwenyewe.
Yaani ubinafsi tu kamdomo.
Ila kitu chochote, yani hii ni kitu cha kujifunza kwa wasikilizaji, yani na kila mtu.
Ukilewa usichati.
Achana kulewa. Ukiwa umekaa na watu munaongea, hata akitia neno lolote alafu unalifahamu, nyamaza. Jiulize mara mbili mbili, kwa nini ameliongelea hapo mbele yako?
Na kwa nini ameliongelea mbele za watu?
Halafu baada ya kuliongea wewe mwenyewe unalifahamu. Wewe nyamaza kimya, angalia tu nini anataka kuongea, akimaliza muache aende. Sio tu mimi hapa nimeenda nimemkuta Zahra, naanza kusema we, nasikia Kaboba wamempiga, hata sijamaliza wamempiga nini Zahra, najua kama mimi mwenyewe nilishajua kitambo, wewe ndo kwanza unajua leo. Sasa unaanza kunifanya mimi hapa
Chambo.
mimi ndo sijui, wewe ndo unajua kila kitu, unaanza kuyatoa yale, unayatoa unayatoa. Kumbe watu pengine walikuwa wanatega tu, yani wanataka kwa sababu washajua wewe hapo ewa hupigiwi, unacheza.
Roporopo.
Kwa muda mwingine tu tunachunga midomo tisije mahala wakakufanyia wengine ukalaumu wengine, kwa sababu alichokiongea yeye ni kumwambia tu kwamba yeye hahusiki.
Na ana maadui wengi.
Ujiangalie tu kwamba una maadui wengi. Hiyo inamaanisha kwamba Zai pengine pia hahusiki kweli, na pengine hata hapo alipokuwa anaongea Zai ukute hata hakushughulika nayo, lakini kwa sababu Manara alishaweka chuki zake sasa hivi zimehamia kwa Zai, na hata hivyo akija mwingine pia akiondoka kutokea balaa ataambua huyo mwingine kwamba wewe ndio umeyafanya. Kwa sababu gani? Juzi tu ndio tumetoka kwenye ugomvi, inawezekana wewe ndio ambao umefanya. Ewa, kwa muda mwingine. Lakini hata hii kama amefanikiwa kumjibu, acha mjibu.
Siku zote ndoa sio vita.
Kituo kinachofuata? Ndoa sawa.
Na mkiachana
Talaka sio vita.
Kuachana
kote na kwenda, tulia kama moja. Ndoa sio vita na mkiachana sio vita. Haji Manara ukianza kufikiria tangu ameanza kuoa mpaka hivi sasa anaachana kwa staili hii jamani. Hii. Yaani lazima tu ninginga lindandi. Yaani mimi mpaka kesho nasema nampenda sana Rubina. Nampenda sana. Unajua kukamilika kwa mwanamke sio lazima tu uone jinsi yake, eh? Sio. Kukamilika kwa mwanamke ni staha pia ya mdomo. Ujue jinsi ya kubalance kinywa chako. Ndo ukamilifu wa mwanamke. Lakini ukamilifu wa mwanaume pia sio kuhudumia peke yake.
Hata pia kuwa na utu na huruma na kujali mzazi mwenzio ama mtalaka mwenzio. Kwenye maisha ya Haji Manara, ndoa zake zina masebene. Ndoa zake baada ya kuachana lazima tuone masebene. Tofauti na hizo ni ya yule dada anaitwa nani, Rubina, na mwingine nani, Aziza.
Anaitwa Rushaina.
Achana na Rushaina. Kuna yule mdogo wake Hamida, sijui nani, sijui Nahida, sijui.
Alikuwa anaitwa Nahida. Nahida.
Yaani kuna Nahida na kuna huyu Rubina. Ndio watu ambao wameweza kudhibiti vinywa vyao na ndio watu ambao waliingia kwenye ndoa na Haji sio kwa ajili ya kufata chochote kile. Waliingia kwa sababu ya kukamilisha nusu ya dini na mapenzi yaliyo juu yao. Watu ambao mnaoshiriki kitanda kimoja mkaja mkaachana, si sawa. Kuanza kutoleshana maneno, kumzungumzia huyu kafanya hivi, si sawa. Na kwenye dini yetu haitakiwi. Ndio maana tunaambiwa tuoane kwa heri na tuachane kwa heri.
Kabisa kabisa. Kwa heri.
Watu mnataka kufanya kuachane na kuwa shari. Tena Haji unawafundisha watu wakiwa wanatoka kwenye ndoa zao wawe wana visirani. Haji huyu anawafundisha baadhi ya watu. Haji mimi ninaamini ni kioo cha jamii kabisa. Kitendo anachokifanya kila akitoka kwenye ndoa lazima ugomvi wake yeye na aliyekuwa mke wake aje kuuweka kwenye mtandao tuanze kuuona. Unawatengenezea nini wanajamii? Unawatengenezea nini watu ambao wako kwenye ndoa na wanapitia masukosuko kama yako? Unataka na wao wakitoka waanze kufanya matarahambe kwenye mitandao? Unataka na wao wakitoka waanze kuzozana na wake zao kwenye mitandao? Hii si sawa Haji. Wewe ni kioo cha jamii na wewe ndio wa kwanza kujulikana kuliko hata hao wake zako. Wewe ndio unabidi uwe mfano wa kuigwa. Mimi napenda kitu kimoja kutoka kwake, Allahu ya alam, lakini mimi ninachofahamu Haji yeye zinaa haimpendezi. Ndio maana anaoa leo, kesho anaacha, anaoa kesho, kesho kutwa anaacha, anaoa kesho kutwa, kesho kutwa. Haimpendezi. Ndio maana anaoaoa na kuacha. Sasa wakati ukiwa unaoa watu wanapenda, na wakati ukiacha basi fanya, jitahidi tuwe tunapenda. Usifanye tena watu wakawa wanakuona kama wewe ni mkorofi. Watu wanamuona Haji ni mkorofi, hata kama yeye sio mkorofi, lakini ni mkorofi. Na kitu kinachosababisha mpaka aonekane ni mkorofi ni mdomo. Hawezi kubalance hata. Siku zote mkiwa mnazozana, alafu kwenye yale mazozano mmoja akalia tu, yule ambaye anayelia ndo anaonekana muongo.
Ala.
Yaani mkiwa mnazozana Aziza, Kaboba, mimi nakwambia nilishawahi kushuhudia. Siku zote mkiwa mnazozana au mmepelekwa sehemu kwenda kupata suluhisho, Kaboba ongea tena, ukiongea relax, usio nakwambia nikamwambia calm down.
Kuweza
Kuwa we kuweza.
Sasa kama hauwezi ndo utaonekana we muongo.
Na ndo tunarudi pale pale.
kuwa wewe kuweza.
Na ndo nakwambia kama hauwezi ndo utaonekana we muongo, kwa sababu kwenye haya maisha ukiwa unazozana na mtu relax, zozana naye kiustaarabu tu bila kutoa chozi, malizana naye.
Bwana
Yule anayetoa chozi ndo anayekuwa mkorofi, hata kama yeye si mkorofi. Kuna mwingine hawezi kuzungumza mpaka alie. Hawezi, mwenzangu na mie shoga yangu hapo, hawezi kuzungumza mpaka alie. Na mimi kila siku namwambia acha kulia, zungumza. Sasa wewe mwenzako kashaelezea taratibu kamaliza, wewe unaanza nini? Wewe unaonekana wewe huna maneno, muongo, mzandiki.
mi bado natembea na hashtag ya umeme usijachafukwa.
Aziza, ehe.
Mimi Aziza unichafua huko unavyonichafua, alafu nije niseme mimi ni so sijamjua ni nani pia, hata kama nimekuja alafu kirahisi rahisi nije niseme nimekusamehe, ndugu, nitakuwa na kunafikia.
Alafu uje kuniomba radhi. Hadi mimi.
Mimi nakuwa na kunafikia wallahi, tena nasema
Hadi mimi.
Sasa yeye
kwa
Hadi mimi.
kasafisha.
ghafla ghafla, yani leo kwa kesho niseme nimekusamehe, umenikosea. Achana kunikosea, kunichafua, yani hata ila umenikosea, unajua hili kosa sasa kabisa la kuniumiza.
Kakurekodi.
Leo kesho, achana kunirekodi Kaboba. Leo kesho nikwambie nimemsamehe. Kusamehe nitasamehe, lakini nikikwambia kwa leo na kesho nimekusamehe, na kuongopea kabisa, na kuongopea.
Uongo. Kila mtu, mimi ninachoamini alichokizungumza Aziza ni sahihi, kwa sababu kila mtu anahitaji muda wa kutafakari msamaha.
Hiyo naongea ukweli.
Na kitu kikubwa ambacho tunachokosea baadhi ya watu, baada ya kumkwaza mtu pale pale unahitaji asamehewe. Yaani pale pale unahitaji, yani unaanza kuinsist kwamba unamwomba radhi muda ule ule. Watu wanahitaji muda. Baada ya kuwakosea, baada ya kuwakwaza, wanahitaji muda Na wao wajifariji kwa vile ambavyo ulivyovizungumza, wavisikilize, ndipo ambapo mja ataamua kusamehe au waendelee kukuwekea bifu na wewe.
Sasa ameshapata muda.
Uungwana siku zote, muungwana akivuliwa nguo hasimami huchutama. Ndicho ambacho alichoamua kukifanya kaka yetu Haji Manara.
Ndio kwenye NB sasa hapo. Sasa kwenye NB hapo ndo kachutama.
Ameona kashavuliwa nguo, video kweli ama hizo voice note ni kweli, ni sauti yake, na hivi sasa zinakwenda viral ama zinakwenda vinakwenda sana kwenye mitandao, watu wanatumiana, tunasikiliza, na kweli ni yeye. Kashavuliwa nguo, ameona achutame.
NB.
Ameona achutame aombe nini radhi, na amesema muda ukifika ataomba,
Tusubiri.
kwa sababu na yeye anaweza akapanga maneno kwanza, kwa sababu mtu hawezi kuomba radhi tu hivyo kijazba na nini.
Kwa tusubiri.
Watu washaona, tusubiri atakuja kuzungumza neno gani.
Nini?
Lakini kabla ya yote kumalizana na Haji pamoja na wanandoa wanaozungumzana vibaya kwenye mitandao, nahitaji turudi kwa wananzengo kidogo, watuambie na wao wanasemaje.